Taasisi za fedha na makampuni yanayozalisha bidhaa wametakiwa kuongeza mitaji yao katika kuelekea uchumi wa viwanda, ikiwa ni pamoja na kuimarisha uzalishaji ili kumudu ushindani na kuinua uchumi wa nchi. Tupate taarifa kamili kutoka kwa Rehema Salim.
Akizungumza katika kuhitimisha mkutano wa tano wa taasisi za fedha na makampuni yanayoendeshwa kwa mfumo wa Kiislamu, Katibu Mkuu Sera na Uratibu kutoka Ofisi ya Waziri Mkuu Profesa Faustin Kamuzora amesema pamoja na changamoto zinazokuwepo kwenye sekta ya fedha, Tanzania bado imepiga hatua ukilinganisha na nchi nyingine za Afrika.
Nafurahi sana kwamba Tanzania tunatoa uhuru wa kuwa na mazao mbalimbali ya kifedha au huduma mbalimbali za kifedha. Kwa hiyo mfumo huu wa kifedha si mgeni hapa Tanzania na unakubalika na sheria zetu zinaukubali, na utagundua kwamba katika tafiti zinazofanyika za tuseme uchumi jumuishi, inclusive growth, Tanzania tunaonekana tuko juu. Mojawapo ya sababu ni kwa sababu tunaruhusu njia mbalimbali za watu kuweza kupata tuseme mitaji.
Aidha, amezitaka taasisi za fedha kuhakikisha kuwa zinaangalia ni aina gani ya mkopaji kwa kupata taarifa sahihi ili kuepuka kufilisika kwa mabenki.
Itabidi kwamba wewe kama ni mkopaji ambaye unarudisha utakuwa na masharti nafuu, lakini kama ulikopa huko nyuma ukawa umefanya mambo sio, angalau inabidi uongezewe masharti. Lakini tukifuata hiyo misingi ya kutunza fedha na kuzalisha na kulipa kwa maadili inayotakiwa, naamini kabisa kwamba biashara hazitakufa.
Makampuni mbalimbali yamepata tuzo ikiwemo kampuni ya SSB kwa kuzalisha bidhaa zenye ubora na halali.
Tunapenda kutoa shukrani kwa Al-Huda kwa kutambua, kwa kutupa tuzo ya Best Halal Manufacturers. Na hii ndo mwanzo, na tutaendelea kuwaletea bidhaa nzuri kwa wananchi wote.
Ukiangalia Amana Benki na bidhaa tunazozileta sokoni ambazo ni bidhaa za Islamic Banking, kila mwaka tunajitahidi kuja na bidhaa mbili au tatu mpya tunazozitia sokoni, ndio maana tumepewa hii tuzo.
Sisi Waislamu na waliokuwa sio Waislamu wanaweza kutumia hizi benki kwa sababu ni muamala tofauti labda na kama kusali au kwenda hija au kufunga. Kuuza na kununua, unaweza kununua kwa Muislamu au kwa Muislamu, unaweza kumuuzia kwa Muislamu, ndio kama zile benki.
Mkutano huu wa tano wa taasisi za fedha zinazotumia mfumo wa Kiislamu umekamilika hapa jijini Dar es Salaam na kampuni mbalimbali zimepata tuzo ambazo zinatoa huduma hizi kupitia mfumo wa Kiislamu. Nikiripoti kutoka hapa jijini Dar es Salaam, jina langu ni Rehema Salim, Azam News.